Za kitaifa ambapo tunaambiwa kwamba serikali imesema kupungua kwa mzunguko wa fedha hivi sasa kunatokana na dhamira ya serikali kujenga mazingira bora ya uchumi ambayo yataziimarisha biashara halali na kuvutia wawekezaji wa sekta mbalimbali wa ndani na wale wa nje ya nchi.
Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye wakati akizungumza katika mkutano wa kuainisha fursa za biashara ulioandaliwa na ubalozi wa India kwa kushirikiana na TCCIA mkoani Tanga. Amesema katika kipindi hiki kumekuwa na tafsiri nyingi kuhusu ukuaji wa uchumi, ambapo baadhi ya wafanyabiashara wameanza kupata hofu na kufunga biashara zao kwa madai ya kupungua kwa mzunguko wa fedha.
Serikali kuu tunatambua kwamba yako maneno kwamba pesa mtaani haipatikani. Kweli si kweli? Na watu wanasema hali ngumu sana mtaani. Tungekuwa hatujui lingekuwa tatizo, lakini kwa sababu tunajua na haijatokea bahati mbaya, tunataka turudishe nidhamu ya pesa na matumizi ya pesa katika jamii yetu ili kazi halali ziheshimike. Tulianza kufikia mahali kila mtu alikuwa anavutika kwenda kufanya kazi za dini, na hizo ndizo zilizoongeza mzunguko wa pesa ambazo huzitolei jasho.
Awali balozi wa India nchini Sandeep Arya amesema uhusiano wa kibiashara kati ya Tanzania na India ni wa muda mrefu, ambapo nchi hiyo inaongoza kwa kununua bidhaa mbalimbali ikiwemo viungo na mazao jamii ya kunde yanayolimwa nchini.
Fourth, I mentioned agriculture. You know, this Jamii ya Kunde, this is because you are agriculturally very strong. Of course, food processing is something which will help because fruits are an important produce here.
Balozi huyo ameongeza kuwa katika kuhakikisha wanatekeleza kwa vitendo makubaliano yaliyofikiwa katika ziara ya waziri mkuu wa nchi hiyo Narendra Modi mwezi Julai mwaka huu, India imepunguza gharama za visa kutoka dola 50 hadi 2 na kuwahimiza wafanyabiashara wa Tanzania kutumia fursa hiyo.
About what and areas in which Tanga has good strengths and where India can come, Indian companies should come and do more in Tanga. We also try to explain areas in which we as India are globally competitive. We believe that we are the best in the world as a combination of products and
Katika mkutano huo wa siku moja, wafanyabiashara kutoka India wamefanya maonyesho ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa nchini humo. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.